Tuna vijana wengi ambao wana shauku ya kuongoza makampuni, wana shauku ya kuwa viongozi wa taasisi, wana shauku ya kuchukua nafasi tofauti tofauti kwenye serikali, lakini how do they get there? Wengi inabaki tu kuwa ni ambition ya muda fulani, the burning ambition, lakini haiendi kule ambako wanataka. Sasa yako mambo ya msingi ambayo napenda kuzungumza na watu wote ambao wana idea hiyo au wana ndoto hizo, wanaweza wakafikaje hapo? Ushauri wangu wa kwanza, you need to learn. Lazima mkubali kujifunza. Jifunze kwa wazee hawa, jifunze kwa baadhi ya vijana ambao wanafanya vizuri, lakini jifunze kwa wale viongozi ambao ulionao pale ndani ya ofisi unayofanya, ndani ya kampuni unayofanya. How do they work? Wanafanyaje mambo yao? Swala la uongozi, kila mtu anajifunza. Hakuna mtu tu ambaye anaamka anajua mambo. Ni wengi tunapenda sana kukosoa na nini, lakini hatujipi muda wa kujifunza. Na ndio maana tukipewa nafasi, kwa sababu hatukupata muda wa kujifunza, baada ya muda wengi tumekuwa tunaharibu sana. Na hii inaondosha imani kwa baadhi ya watu kwamba hawa vijana wadogo wadogo au aina fulani ya watu inawezekana wanashindwa sana wanakuwa hawajakomaa. Tukiwapa nafasi wanasema hawajakomaa kwa sababu tu ya namna ambavyo tunayapeleka mambo. We don't take time to learn. Tujifunze watu waliofanikiwa wamewezaje, hawa ambao wanatuongoza wanapofanya vizuri, nini kinawasaidia wanafanya vizuri. Kwa hivyo hilo ni eneo la msingi sana ambalo ukilizingatia kama kijana ambaye una matamanio ya kuongoza katika nafasi fulani yoyote ile, unaweza ukafanya kwa urahisi sana. Eneo la pili, focus on long term issues. Kuwa na mipango mikubwa, kuwa na mambo ya muda mrefu. Usikae na vindoto vidogo vidogo kwamba ukiwa na hako kandoto kadogo kakishindikana ndani ya muda ule uliopanga, unaona this thing is difficult, it is impossible. Hapana, you need to have long term plans, alafu unazibreak sasa. Nia yangu nataka kufika pale, lakini how do I get there? I need to start here. Sasa hivi nijitahidi niwe hapa, niongoze mahala fulani, niwe mkurugenzi hapa, au nijifunze kitu fulani. With time unapolearn hiyo na kupata hiyo experience, inakujengea muscles na confidence za kwenda huko unakotaka. Sasa usiwe mtu wa vitu vidogo vidogo, kikishindikana kwa sababu kilikuwa ni kitu kidogo, then you give up. Lakini unapokuwa na picha kubwa, hata kama umekwama, utakuwa na sehemu nyingine tena ya kupita, kwa sababu unajua sijafika pale, hii ni sehemu tu mojawapo katika ndoto kubwa ambayo nilionayo. Kwa hivyo you still have places to go, unao maeneo bado unaweza ukayatumia ukaenda na ukafika kule ambako unakusudia kwenda. Eneo la tatu na ushauri wa tatu, you need to check your ego at the doors. Unapoingia katika field yoyote ile, jitofautishe wewe na kile kitu unachokifanya. Differentiate yourself with business issues and personal issues. Kuna mambo ya kibinafsi sana ukienda nayo katika kazi yatakuharibia. Mitazamo ya kibinafsi sana ukienda nayo katika kazi itakuharibia. Katika kazi kuna mahala fulani unafanya vitu vya tofauti na mitazamo yako kwa sababu tu ni kazi inataka ufanye hivyo. Lakini ukienda na hizo beliefs na hiyo mitazamo ya kibinafsi binafsi, obvious itaharibu kazi, itaharibu ile ndoto kubwa ambayo unayo, kwa sababu lengo lako ni kuhudumia watu, lengo lako ni kushughulikia matatizo ya watu na sio kushughulikia mambo binafsi. Kwa hivyo ikiwa uko katika jambo la namna hiyo, unahitaji kuachana na vile vitu vidogo vidogo vya kibinafsi ambavyo nadhani kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikakufanya ukashindwa au vikaoffend watu wengine ambao unashughulika nao katika kazi. Ukilizingatia hilo litakusaidia sana unapojaribu kujitengeneza na kujiandaa kuchukua majukumu fulani katika eneo unalofanyia kazi. Jambo la nne na la msingi sana, you need to climb a mountain. Ulishauona mlima ambao unataka kuupanda, lakini ukiwa chini ya mlima kunatokea vitu vingi. Kuna watu watakuja wanakuambia you cannot do this, unajua fulani alijaribu hapa ikawa hivi. Climb that mountain no matter what happened, kwa sababu nia yako ni kufika kule. Kama hautakwenda kuchukua hilo jukumu la kusema sasa nakwenda kujaribu hii, mimi nataka kuwa waziri, nataka kuwa mbunge, nataka kuanzisha kampuni yangu, nataka kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani, kama hizo fursa zinatolewa na zinatangazwa na hufanyi jambo lolote kuhusu hilo, forget about that. Kwa hivyo haijalishi ndoto yako ina ukubwa kiasi gani, lazima ukubali kupambana na huo mti. You need to eat that frog.
Pambana hilo jambo ukalifanye. Pasipo kulifanya utaishia kuwa just a dreamer. Utaota sana, utakuwa na maono sana mazuri, lakini you'll never go anywhere, kwa sababu ukishafika kwenye mlima, ukiuchungulia na kuona ni mrefu na una mapilika pilika mengi, unakaa chini na kusema I cannot do this. Watafanya wale wengine. Huyo mwingine ni wewe. Hata yule mwingine ambaye unamuona amefanya, anaweza na anaendelea kufanya kwa sababu tu ya hiyo spirit kwamba I need to do this. Kadhalika kwako unaweza ukafanya na ukafikia kile ambacho umekikusudia. Jambo la mwisho ambalo ninaweza nikalitoa kwako leo, you need to create an empathy, ability to understand the emotions of others. Lazima uwe na hiyo hali ya kujua hali ya watu wengine. Wewe kama mtu ni kiongozi ama unatamani kuwa kiongozi, unashughulika na watu. Watu wana mahitaji yao, wana matatizo yao. Elewa matatizo yao. Leo wako kwenye shida gani? Wanakabiliwa na changamoto gani? Unatoa maelekezo kwa mtu wako ofisini, emotionally yukoje leo? Yuko vizuri kufanya kazi au ana changamoto gani ambayo unadhani inaweza ikamkwamisha katika kazi? Jifunze sana hiyo. Itakurahisishia kufanya kazi na wengi, kwa sababu unafanya kazi na watu tofauti tofauti, wenye historia tofauti, wenye matatizo tofauti. Pasipo kujiweka wakati fulani kwenye viatu vyao na kujua matatizo yao, mnaweza mkaishia tu kwenye misuguano. But when you understand their emotion, unaweza ukajua engo gani uweze kuingilia katika kumhudumia ama kumsaidia tatizo lake. Kwa hivyo jifunze sana kuelewa watu na hali zao za wakati husika unapokuwa na dili na matatizo ya watu. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo wewe ambaye unatamani kuwa kiongozi ukivijifunza na kuvifanyia kazi vitaboresha uwezo wako na vitakuescalate katika engo ambayo kesho na kesho kutwa utaonekana kuwa ni wa tofauti sana na viongozi wengi ambao unawaona ama kwenye makampuni ama taasisi za umma na binafsi. TheWorldIsOpenLookClosely.